Jirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe. Moyo moyo una mashaka.
Na msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, karibu katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai. Siku kama ya leo, muda na wakati kama huu, tunakuwa pamoja katika kuenzi na kutetea uhai katika kipindi hiki cha Pro Life. Juma lililopita hatukuweza kuwa pamoja katika kipindi cha Pro Life, lakini ninaamini bado umeendelea kudumu katika kuenzi na kutetea uhai ambao ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumekuwa tukiendelea kuchambua ile rasimu ya katiba inayopendekezwa, tukiwa tunatazama sura ya 5 ambapo kinazungumzia juu ya haki za binadamu. Tumetazama masuala mbalimbali ambayo yapo katika hiyo katiba pendekezwa, lakini basi leo hii tutakwenda kujikita katika kutazama haki za watoto, wanawake na wazee ambazo zimeorodheshwa kwenye katiba pendekezwa na kuwa kwamba zitavunja ndoa na familia. Kivipi basi? Ungana nasi mwanzo hata mwisho wa kipindi pale ambapo tutakwenda kutia nanga. Na siku ya leo nimebahatika kuwa na wana Pro-Life wenzangu tayari studioni. Tunaye mwenyekiti Mzee Hagamu, lakini pia tunaye kaka Mahili Sylvester Mahili na dada Grace Morrison Shayo. Kwa niaba yao hao ambao tutasafiri nao, mimi ni Happiness Mlewa, ungana pamoja nami mwanzo hata mwisho wa kipindi. Lakini basi mtandao wetu hauko vizuri, na ninaamini basi wale ambao watapata nafasi ya kupiga simu tutaweza kuzungumza pamoja. Na kama ilivyo ada, desturi ya kipindi chetu, tunaanza kwa sala. Baada ya sala tunasalimia wasikilizaji wetu na moja kwa moja tunaingia katika mada. Karibuni studio namba 2 kwa ajili ya sala.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Baba, tunashukuru kwa wema wako, kwa kutuumba kwa sura na mfano wako, na pia kutupa jukumu la kueneza ukombozi, uhuru na uhai na uzima katika ulimwengu huu. Tunakushukuru kwa zawadi ya Radio Maria, na tunaomba sasa Roho wako atamalaki mahali hapa na kwa wasikilizaji wetu wote, ili haya tunayoenda kuzungumza yatokane na nguvu zako wewe Bwana, na wote wapate kuelewa na kushika kwa hekima yako, ili wote tuweze kuulinda na hasa kuilinda na kuitetea familia ambayo ndiyo msingi wa jamii yote. Ni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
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 Kwa jina la Baba,
Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Fuate.
Tumfuate.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Alaikum salam.
Basi tunashukuru sana baada ya salamu hizo na sala hiyo, tukiamini kwamba basi Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi. Tuanze mada yetu kama ambavyo dada Happiness Mlewa ameisema kwenu kwamba tunaangalia namna gani katiba inayopendekezwa jinsi ilivyoandika haki za mtoto, haki za wanawake, haki za wazee. Tunazitazama haki hizi katika jicho la utetezi uhai. Je, zinatufadhili au zinatupeleka pabaya? Katiba hii inayopendekeza haki hizo itakuwa rafiki kwetu au itakuwa adui kwetu? Kwa mtazamo wetu wa kiutetezi uhai wa kiprolife, tunaona kwamba ukiisambaratisha familia, ukiivunjavunja familia katika misingi ya haki, ukamwona kila mtu peke yake peke yake pasipo kuhusiana na mwingine, basi kwa hakika matokeo yake yatakuwa mabaya. Niseme hivi, mtazamo huu ambao umewekwa kwenye katiba umetokana na utamaduni mfilisi. Utamaduni mfilisi au hata niseme maadili kengeushi ya watu wa Magharibi, ambapo sasa wao familia si kitu tena, wala ndoa si kitu tena. Ndio maana wanafika mahali sasa wanafunga hata ndoa za mikataba. Tena wengine wanakubaliana, wewe na mimi tutakaa pamoja, ukizaa mtoto mmoja tu tunaachana. Ndiko walikofikia sasa. Sasa hali hii ndio sasa inakuja kwetu kwa sura mbalimbali na imejipenyeza katika katiba yetu ya kumuona kila mtu kama wa pekee pekee kuliko mwingine. Tumeguswa na mada hii ambayo tumeisema leo kutokana na Dominika iliyopita. Dominika iliyopita ilikuwa Dominika ya Familia Takatifu. Masomo yale yalitugusa kweli kweli, na mimi nimepata simu nyingi tu za watetezi uhai wenzangu kutoka hapa Tanzania wakipongeza mahubiri ya wahasha maaskofu, mahubiri ya waheshimiwa mapadre, mahubiri na hata wengine. Na mmoja alisema tunamshukuru sana yule mhubiri aliyehubiri Radio Maria kutoka kusini. Nimetafuta huyu mhubiri alikuwa nani huyu, baadaye nilimpata, kumbe alikuwa ni Father Christian Mhagama.
Okay.
Nilimpata baadaye. Mmoja alisema nilipomsikia mimi kama mwanafamilia nilitoka machozi. Sasa mpaka kutoka machozi. Basi tukasema basi kama mambo imekuwa hivyo, basi inafaa sisi tuiangalie katika jicho la ki pro-life. Sasa tuanze hivi. Familia kama ambavyo tunafahamu kutokana na uelewa wetu wa kiasili wa Kiafrika, lakini pia na uelewa wetu wa Kikristo wa Kikatoliki unaotokana na mapokeo ya imani yetu katika maandiko matakatifu na mafundisho ya mababa na mitaguso mbalimbali. Familia ni kile niseme nini? Ni ile unit,
Muungano, umoja wa
umoja. Ni ile unit, ni kama vile ule umoja ambao unajengwa na pande tatu. Na kila upande unakuwa na mambo mawili, unakuwa na majukumu na wajibu. Yaani tuseme kwamba unakuwa na haki zake, lakini pia unakuwa na majukumu yake. Kwa upande mmoja yuko baba, upande mmoja yuko mama, upande mmoja wako watoto. Ndipo pale katika sikukuu ile ya familia takatifu tulionyeshwa mfano wa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Na kila mmoja katika wale watatu utakuta wana majukumu. Kila mmoja ana majukumu yake kulingana na hali yake, kulingana na umri wake, kulingana na jinsi yake. Lakini hali kadhalika kila mmoja ana wajibu wa kutenda, ana majukumu, lakini pia anaalikwa kuchangia kitu fulani katika familia. Kwa mfano, katika barua ile katika somo lile la kwanza la Yoshua bin Sira, kile kitabu kile cha Yoshua bin Sira, tulisoma hivi: Bwana amempa baba utukufu mintarafu wana, na kuithibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Anayemheshimu baba yake atafanya malipizi ya dhambi, naye anayemtukuza mama yake huweka akiba iliyo azizi. Anayemheshimu babaye, nani anaheshimu babaye? Atakuwa mtoto, sio?
mtoto.
Anayemheshimu babaye atawafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake. Akimsikiliza Bwana atamstarehesha mamaye. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumuhuzunisha siku zote za maisha yake. Akiwa amepungukiwa na ufahamu, umue kwa upole, wala usimdharau iwapo wewe u mzima sana, kwa maana sadaka apewayo baba haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa kwa kuthibitisha. Hayo ni maneno ya somo la kwanza kutoka Yoshua bin Sira. Nisingependa kusoma la somo la pili, lakini wacha niende ndio somo la pili, ndio hii barua kwa Wakolosai. Anasema hapa, ilikuwa pili ni Ninyi waume, anianza hapa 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 hapa. Ninyi waume, ile sura ya 3 aya 12 mpaka 21. Anasema ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Nanyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Maeneo haya mawili ya masomo matakatifu unapata picha kwamba kila kundi lina wajibu kwa mwenzake. Kundi la watoto lina wajibu kwa wazazi, kundi la baba lina wajibu kwa watoto na wake zao, kundi la mama lina wajibu kwa waume zao na watoto wao. Kwa hiyo kuna wajibu, lakini pia kuna haki. Yaani kuna wajibu na haki.
Na haki.
Unatoa ndipo unapewa. Sasa turudi kwenye katiba inayopendekezwa. Je, haya ndiyo yanayoakisiwa katika katiba hii? Hasa Rose, nilikuwa na Rose juzi. Basi Grace, hebu tusomee haki za watoto. Tuzitafakari katika mtazamo wetu wa Kikristo, lakini pia katika mtazamo wetu wa kiprolife. Sio la pro-life, tunadumisha uhai, ndoa na familia. Ndio wajibu wetu. Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Haki za watoto, ibara ile ya 50 kipengele cha kwanza inasema kila mtoto ana haki ya A, kupewa jina, uraia na kusajiliwa. B, kutoa mawazo, kusikilizwa na kulindwa dhidi ya uonevu, ukatili, udhalilishaji, utumikishwaji na mila potofu. Na C, kuwekewa mazingira bora ya kucheza na kupata elimu ya msingi. D, kuhifadhiwa katika mazingira mazuri kwa walio katika ukinzani na sheria. E, kupata lishe bora, huduma ya afya, makazi na mazingira yanayomjenga kimwili, kiakili na kimaadili. Na F, kushiriki katika shughuli zinazolingana na umri alionao. Na G, kupata malezi na ulinzi kutoka kwa wazazi, walezi, jamii au mamlaka ya nchi bila ya ubaguzi wowote. Na kipengele kile cha pili nasema itakuwa ni wajibu wa kila mzazi, mlezi, jamii na mamlaka ya nchi kuhakikisha kuwa watoto wanalelewa katika maadili stahiki kwa umri wao.
Inatosha. Ndugu yangu Mahiri,
Naam.
uniambie katika hizi haki za watoto, nataka unifafanulie katika katiba hii, uniambie kwamba huu ni wajibu wa watoto kwa familia yao, na hiki na hii ni mastahili, hiyo haki, sio haki inaonekana kwamba mastahili ya watoto.
Ndio.
Je, kuna mahali unaona hapa kwamba mtoto ameelekezwa wajibu wake kwa jamii, kwa familia yake, ukiachilia mbali kwa jamii?
Hapana.
Tuanze ya kwanza, kupewa jina, uraia na kusajiliwa,
Hiyo ni wajibu wa wazazi.
wajibu wa wazazi.
Yeah.
Kwa lazima
Na pia na serikali pia, kwa sababu kusajiliwa ni kwa serikali na wazazi.
hamna shida.
Ndio.
Kutoa mawazo, kusikilizwa, kulindwa dhidi ya uonevu, ukatili, udhalilishwaji na kadhalika.
Hapa amepewa tu nafasi asikilizwe yeye.
Aha.
Hana chochote yeye, sio yeye, yeye asikilize.
Yani huyu, yani wazazi
Wakae kumsikiliza mtoto.
watoe nafasi ya kumsikiliza huyu mtoto. Yaani si kama wajibu wake,
Tena wamsikilize, na wakisipomsikiliza wamemfanyia ukatili.
Wamsikilize. Mahiri unaenda kwenda mbali. Haya. Alafu kuhifadhiwa, kuwekewa misingi bora ya kucheza na kupata elimu ya msingi inahusu wazazi. Yani wote ni wajibu wa wazazi kwa mtoto.
Bado kwa mtoto.
Sio kama ni wazazi umesema, sioni kama kuna neno mzazi limetamkwa hapa. Sioni kama kuna neno mzazi.
Haijatamkwa hapa mzazi. Hapa zimeandikwa haki. Sasa anayetoa haki hajaelezwa.
Hajaelezwa. Kwa hiyo hata nafasi
F ndio imeeleza tu kwamba wazazi sasa na walezi.
F iko wapi?
G kwenye G ndio peke yake inatoa Kwamba naye kupata malezi na ulinzi kutoka kwa wazazi, walezi, jamii na mamlaka ya nchi bila ubaguzi wowote.
Aha. Namna nyingine katiba haitambui nafasi ya wazazi.
Wazazi. Katika haya ya juu si lazima.
Lakini pia kwa namna nyingine katiba haitambui nafasi ya familia. Kwa sababu unaona mtoto amechukuliwa kama vile yuko pale pembeni, halafu hana wazazi.
Ndio.
Sasa watu wengine wanaambiwa kwamba huyu mtoto ana haki ya kupewa jina.
Ndio.
Haijasema baba na mama mna wajibu wa kutoa jina kwa mtoto wenu, haisemi vile. Nilisema pale mwanzoni kwamba ni mtazamo unaotokana na utamaduni mfilisi uliokengeuka magharibi, ambapo ndoa na familia zimevunjika. Kwa hiyo kila mmoja anaishi kivyake, yani jinsi alivyo, hakuna uhusiano wowote kati yake na mwenzake. Na hapo unaona hizi haki, unaona katiba hii ilivyoandikwa.
Sasa utamaduni wa kimagharibi, kuna mashoga wanachukua mtoto wanamlea, nao wana haki ya kumpa jina.
Ehe. Unaona sasa shida hiyo.
Sasa tukisema kwamba hapa wazazi wampe jina, tayari utakuwa tumekiuka, kwa sababu wale mashoga si wazazi, watampaje jina?
Ehe.
Naye anatakiwa kupewa jina.
Ehe. Sasa nani atoe jina?
Si hao mashoga.
Grace, naona unafikiri sana, labda una mawazo tofauti. Hoja yetu hapa ni kwamba katiba hii haielekezi wajibu huu aufanyi nani. Kila mtoto ana haki ya kupewa jina, kupewa. Tena hiki ni kitenzi cha kutendewa, wala si cha kutenda, cha kutendewa.
Ndio.
Ni nani anatoa jina? Haisemi kama ni wazazi watoe jina, wala haisemi kama ni nani, ni mama au baba atoe jina.
Ndio.
Haisemi kabisa. Kwa hiyo niseme ni it's just void, yani hakuna maana. Unanielewa eh?
Wao wana maana.
Kuna mtoto ambaye ameshazaliwa akakosa jina. Mimi najua tu wakati wote.
Ndio hii ndio hoja msingi.
Ndio.
Mpaka kwa nini uandike kwenye katiba? Sababu kabla ya katiba hii watoto walikuwa kupewa majina. Kuna haja kuandika?
Ndio.
Kulikuwa hakuna sababu.
Ni kama vile haki ya kunyonya. Mtoto ana haki ya kunyonya. Mtoto akishazaliwa tu tayari anatafuta titi lilipo anyonye. Una haja kumwandikia katiba? Kwa hiyo kwa namna nyingine ni kama ile upuuzi, yani waliokaa chini na kuandika tunawaheshimu, lakini nadhani mawazo yao si mazuri.
Haya mawazo si yao.
Si yawe wameanuku kutoka mahali.
Si yao. Wamepewa.
Utaandikaje kila mtoto ana haki wakati unajua kwamba hata wewe uliandika katiba ulipewa jina tena baba na mama yako. Hii ya kwanza. Sawa sawa eh? Unaona jinsi ilivyo katiba inavyotenganisha wanafamilia. Kama vile mtoto yuko pale peke yake pale, alafu sasa watu fulani wanaamriwa. Yaani katiba sasa inaamua juu yao. Tuache kwanza hapo.
Hata hii ya pili B wanatoa mawazo kwa nani haijaelewekwa.
Na kusikilizwa.
Wanasikilizwa na nani, wanalindwa na nani?
Haisemi
Dhidi ya ukatili huo.
Haisemi nani sasa.
nani afanye.
Nani afanye?
Ni dubwani tuliliko pale, ni jamii, ni serikali, ni mamlaka. Hapa wanapiga sana ni mamlaka husika. Mamlaka gani husika hapa?
Labda wizara ya watoto. Wizara ya watoto labda.
Ngoja kwanza. Namba 2. Itakuwa ni wajibu wa kila mzazi, unasema mzazi, Kila mzazi, mlezi, jamii, unasema shoga atakuwa mlezi, sio mzazi.
Ndio. Na huyo mlezi.
Huyu mlezi.
Kama mlezi.
Yaani kama mashoga wamechukua mtoto kwa mtu ambaye ni maskini sana hawezi kumlea, wakamlea wao, hawa hawawezi kuwa wazazi, watakuwa walezi.
Ndio.
Na katika jamii ya Kiafrika hilo halikubaliwi kwa sababu hakuna mtoto anayezaliwa nje ya familia. Na kama huyu mwenye mtoto hana uwezo, kule zamani mahiri walikuwa watoto walikuwa wanachukuliwa wanaelewa na wajomba zao. Fikiria mtoto amezaliwa nje ya ndoa kwa mfano, ni jukumu la mjomba kumtunza mtoto.
Ndio.
Yaani kwa mtoto nyumbani, sio?
Alikuwa huyo ni mtoto wa nyumbani.
Mtoto nyumbani. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana mahali pa kwenda. Kwa hiyo mwenzangu mashoga kama watakuwepo, kwa sababu nadhani hawapo. Basi twende kwa haki za wanawake kwanza. Lakini muda usikatuishie hapa kabla tujaende mahali.
Ndio.
Twende kwa haki za wanawake Mahiri.
Naam.
Hebu ani mpe tena mwanamke asome. Wewe Phyllis, upo wali?
Haipo, rejea tena.
Hepi umekimbia eh?
Yupo.
Nitaka wewe usome haki za wanawake hizo. Lakini kusema wanaume unasema tunawaonea.
Nisome haki za wanawake.
Tukisoma sisi unasema tunawaonea.
Ndio pale ibara 54 ile.
Na hapa mimi nina ile uchambuzi wa rasimu ya katiba inayopendekezwa.
Una katiba yenyewe?
Ninayo hii.
Basi ngoja tusome si wanaume sasa.
Ngoja basi tusome.
Sasa mpe dada Grace asome.
Tumempa watoto wamesoma tayari.
Mpe na wanawake asome.
Haya, bwana soma na watu haya.
Haya.
Haya, asante. Haki za wanawake, ibara ile ya 54. Kila mwanamke ana haki ya A.
Mm.
Kuheshimiwa, kuthaminiwa na kutambuliwa utu wake. B. Kulindwa dhidi ya ubaguzi, udhalilishaji, dhuluma, unyanyasaji, ukatili wa kijinsia na mila potofu. C. Kushiriki bila ya ubaguzi katika uchaguzi na ngazi zote za maamuzi. D. Kupata fursa na ujira sawa na wanaume katika ngazi zenye sifa zinazofanana. Na E. Kulindwa ajira yake wakati wa ujauzito na pale anapojifungua. Na F. Kupata huduma bora ya afya ikiwemo afya ya uzazi salama. Na G. Kumiliki mali.
Pole sana. Pole sana wanawake. Unajua hepi kwa nini nasema pole wanawake?
Mm.
Mmeambiwa hapo ni haki za wanawake.
Ndio.
Hajasema haki za mama. Unanielewa eh?
Eh.
Mwanamke ni yote yule, mtoto mdogo, mzee, kibogoyo, wote mwanamke huyu.
Ndio. Mm.
Sasa tuulize.
Sio kibogoyo, kikongwe. Kibogoyo yule asiye na meno.
Nilifikiri vikongo wote hawana meno. Haya, sasa tuseme hivi.
Eh.
Huyu anayeelekezwa kumheshimu mwanamke ni nani? Nani, yani katiba hii inamwelekeza nani? Sababu inaandikwa kila mwanamke ana haki ya kuheshimiwa, hatuna ugomvi. Lakini ni nani anaelekezwa?
Si nyinyi hapo
Nani?
Nani?
wanaume,
Imeandikwa wapi?
Hamna hapo.
lakini ndo huko kuliko, kwa sababu yani wanawake wananyanyaswa na wanaume.
Mimi nashukuru.
Hapana. Una
Katiba haijaandika hivyo. Katiba inasema kila mwanamke ana haki ya kuheshimiwa. Shida yangu mimi sio kwamba wanaume ndio, yani ingekuwa wanaume hawaheshimu wanawake tusingeoa, unajua eh? Au hata wewe una mume alikuwa bila kukuheshimu.
kweli
Sasa kukuheshimu kwanza.
Na kama asingeli kuheshimu ungelikubali kuolewa naye?
Eti bwana, kama yani toka mwanzo angekunyanyasa, anakutukana, anakudhalilisha, anasema mimi nakupenda, napenda nikuoe, utakubali kweli?
Eti
Si anakuja mwanzoni na maneno mazuri, akiingia ndani anakengeuka.
mimi nafikiri hapa hivi wanaagizwa watu.
Mm.
Watu
Jamii au
Watu ni ambao ni akina nani?
Kwa sababu katika ibara ile ya 31 imesema kila mtu ana haki ya kuheshimiwa, kutambuliwa, kuthaminiwa utu wake. Kwa hiyo hawa watu kwa kuwa nao wanaheshimiwa, wanathaminiwa, nao natakiwa walipe, watoe kwa wanawake ambao sio watu.
Mm. Mm. Mhm.
Mairi, Mairi, sasa wewe unakwenda kubaya. Kila ngoja Mairi, hapa mimi sitakuwa na wewe. Kila ngoja
Hapa kuna watu na hapa kuna mwanamke. Tofauti kwa
kila mwanamke ana haki ya kuheshimiwa, maana yake jamii imuheshimu mwanamke.
imheshimu.
Na ni jamii ni nini?
Aha.
Jamii ni mkusanyiko wa watu wakiwemo wanaume na wanawake, wakiwemo wazee na watoto, ndio jamii hiyo. Maana yake jamii iheshimu wanawake. Haizuru, mimi kwangu sio shida, mimi shida yangu sio hiyo Mairi.
Ya tafasiri ya watu
Shida ya mimi ni matumizi ya neno wanawake.
Ya.
Toka mwanzo nimesema kwamba kuweka haki hizi kwa makundi mbalimbali ndani ya familia yanavunja familia. Pale tumemwona mtoto, inaonekana kama mtoto anatendewa, amekaa kwa mbali sana. Kwa upande mwingine hatuoni uhusiano wote ule kati ya mtoto na yale yanayosemwa juu ya malezi yake. Na hapo mwanamke tunamwona vile vile ni kama vile ameweka pembeni pale. Alafu katiba inasema nyinyi mnamwangalia mwanamke yule alikaa pale ambaye hana uhusiano wala sio mama, yani hana uhusiano na wa kifamilia na yeyote yule. Ndio tunaambiwa kwamba nyinyi fanyeni 1 2 3 4 5. Hii ndio shida yangu, kutenganisha familia katika unit moja moja. Pale kuna mwanamke, pale kuna mtoto, na bado tuone kuna mzee.
Hapo kuna mzee.
Kuna mzee. Hivi unaivunja familia. Sisi tunataka tumwangalie mwanamke mintarafu familia, tumwangalie mtoto mintarafu familia. Kwa maneno mengine, Katiba hii ina mapungufu makubwa, na sasa tunapendekeza sisi kama watetezi wa uhai, lazima neno familia au ndoa liingizwe kwenye katiba. Yaani katiba kama haitambui familia, kama haitambui ndoa, itakuwa ni katiba mfilisi ambayo haina maana kwa yeyote yule. Kwa hiyo tunapendekeza katiba hii irudi tena katika bunge maalum ili viingizwe vipengele viwili, ndoa na familia.
Familia.
Katika maana kwamba hao watu wanaozungumziwa, wao wanawake, wao wazee, wao watoto, wanatokana na wamo ndani ya familia, na hivyo kila mmoja atoe wajibu. Kwa mfano, sioni mimi uhusiano wa haki za mwanamke na mwanaume kwa mfano, sioni uhusiano wake, sioni uhusiano. Kama wenzangu mnaona hapo uhusiano, mniambie. Mimi sioni uhusiano. Anataja mwanamke peke yake aheshimiwe, alindwe, apate fursa ya kuajiriwa hapa, kupata fursa ajira sawa na wanaume katika ngazi zote. Wanatajwa hapo wanaume, tumeona wapi haki za wanaume ambapo wana appropriate, yani ajira zote wanapewa wanaume, wapi tumeona katika katiba?
Hakuna.
Si wanaume ametajwa hapa ndio kwa mara ya kwanza. Sasa huyu mwanamume unayemtaja yuko wapi katika katiba hii ambapo ndipo tunamuona kwamba huyu mwanamume anahodhi fursa zote za ajira kiasi kwamba zinamnyima mwanamke nafasi? Unaona mapungufu haya.
Mm.
Na ni kweli.
Kama angetajwa mwanamume mahali fulani, kwa mwanamume huyu ndio muhodhi, basi sentensi ingekuwa na maana kwamba mwanamke ana haki ya kupata fursa na ujira sawa na mwanaume katika ngazi zenye sifa zinazofanana sawa. Lakini mwanamume hajatajwa popote pale, na hatujaambiwa mwanamume huyu ni wa namna gani, ana sifa gani, ana mipaka gani, ana haki gani. Sasa utamtajaje? Yani kumtaja hapo mwanamke mwanaume ni kama vile unamwambia kwamba hili dubwana hili ndilo sisi, yani unajua unaandika katiba dhidi ya dubwana fulani linaloitwa mwanamume.
Labda niulize, ile katiba ya zamani ilikuwa imeweka kipengele cha wanaume kunyanyasa wanawake?
Hamna, yani haya mambo ni mapya.
Haya ni mapya.
Nimekwambia haya yanatokana na utamaduni mfilisi wa watu magharibi. Ni vitu ambavyo vinaingizwa kama ulivyosema, hatujafikiri kutosha.
Hiyo dhana inatoka wapi?
Ni makundi haya ya kushinikiza shinikiza shinikiza, hatujafikiri kutosha nadhani. Kupata huduma bora ya afya. Hapa mimi sina ugomvi.
Ehe. Afya.
Kupata huduma bora ya afya, kwani mwanamke peke yake? Na hebu ngoje, mtoto ameambiwa afya. Haki za mtoto, kuna afya pale? Hamna.
Hamna. Yeah.
Yuko wapi?
Kwa mtoto?
Hii hapa ndio.
Ehe.
Namba A, kupata lishe bora, huduma ya afya, makazi, isipokuwa huyu mtoto hakuna maneno ya nyongeza yale.
Afya ya uzazi salama naye
Huyu ameandika huduma ya afya, mwanamke huduma bora ya afya. Kuna tofauti unajua eh? Na mwanaume maskini wa Mungu hayupo popote pale, huyo hana chake.
Hahitaji hiyo.
Ile yetu analinganishwa na mwanamke katika ajira basi.
Ndio ajira.
Halafu tuangalie
Hapa sasa ikiwemo afya ya uzazi salama.
karibu sababu zimesema sana haya ni uzazi salama yake nini?
Ehe.
Uzazi salama.
Mm.
Uzazi salama kwa uelewa wa sisi wana pro-life wetu tunavyoelewa inavyotekelezwa. Na nimesikia mimi hata kwenye vyombo vya habari, chombo cha habari kimoja juzi kimetoa tangazo moja la kijinga kweli kweli.
Mm.
Nasema la kijinga kwa makusudi, sio kama nataka kuwaonea.
Mm. Mm.
Wamchukua mtoto na mama, halafu anasema au huyu mwanangu huyu kama vile ameshaanza, wanakuwa sexually active ameshaanza mambo ya ngono.
Mhm.
Mimi mwanangu sasa kama amehusika, lakini mambo ya siku hizi bwana, pengine anaweza kuwa, hebu nimuingize kwenye huduma za afya, huduma za uzazi salama.
Mm.
Sasa unamuingizaje mtoto kwenye huduma za uzazi salama? Maana yake nini? Maana yake anaogopa mtoto asipate mimba. Maana yake anataka atumie
uzazi wa mpango.
atumie mimba haya.
Vidhibiti mimba, vidhibiti mimba.
Sasa mtoto huyu, kama dhana ya uzazi wa mpango inahusu kupanga uzazi, sawa sawa, kupanga uzazi. Kupanga uzazi anapanga mama mwenye ndoa. Sasa wewe una mtoto ambaye hana ndoa, halafu mtu mwingine anatuletea tangazo, sijui nani ameliandika, inasema huyu mama, yani mama, yani mzazi, katika mzazi anamwambia binti yake atumie ajiunge na uzazi wa mpango.
Ajiunge sasa. Uzazi salama.
Uzazi wa mpango, sababu uzazi mpango, yani afya kizazi.
Uzazi wa mpango. Afya ya kizazi.
Sasa afya kizazi ni nini?
Matumizi ya vidhibiti mimba, atumie kondomu, atumie vidonge vya majira, atumie nini. Fadhila zetu za ubikira na usafi wa moyo ziko wapi? Tulizoea huko nyuma kuwalea watoto wanapokwenda kuolewa, tunaona fahari mtoto anapoolewa au anapooa akiwa bikira, akiwa msafi wa moyo. Hizi tunu tunazitupa wapi jamani? Tunabebaje tunu hizi za kijinga hizi za watu ambao nimesema utamaduni mfilisi kwa makusudi pale mwanzoni nimesema utamaduni mfilisi katika maana kwamba hawana utamaduni. In fact wengine wanasema ni the empty new global ethic. Yani ndani yake hakuna kitu, hakuna kitu. Unahamasisha utamaduni ambao hauna chochote kile. Umalaya, umesema ulitoka Kenya, sio?
Ndio.
Wanawake washirati wameandamana, wanadai haki ya kuwa mashirati.
Wameandamana wanadai haki.
Maana nini?
Kutoa huduma.
Mimi nitoka Malawi kule, wanaume wale waliofunga ndoa wawili wale sasa wamejificha mahali, aibu sasa. Sasa inakuwa shida, inakuwa shida sana.
Lakini hilo tangazo sio la kijinga. Yaani linaonyesha jamii jinsi ilivyokengiuka kimaadili, na vyombo vya habari vinaweza kutangaza jinsi gani vya kipuuzi vya kuhamasisha ngono kwa watoto na kuingiza katika matumizi ya vidhibiti mimba.
Vitu vya kipuuzi, vya kipuuzi. Exactly.
Kwa hiyo maadili ya usafi wa moyo, maadili angalau, yani kutoa uhuru wa ngono kwa watu wote.
Na concept, dhana ya dhambi, unasikia Grace, dhana ya dhambi kwa mama huyu sasa ambaye anaonekana kama vile anamjali mtoto wake, anabutusha dhamiri ya binti huyu aone ngono ni kama yani ngono, yani uasherati kama jambo jema katika maisha yake.
Ni ajabu.
Kwa hiyo swala la dhamiri ile ya kwamba hapa nakosea, usizini haimo tena.
Haimo.
Unaona, unaua na ndio maana tusema, ndio maana kuna uhusiano mkubwa sana kwamba matumizi makubwa ya vidhibiti mimba yanaua dhamiri na kanisa inasimama hapo. Tuangalie mtoto.
Wazee sasa.
Wazee
Wazee ndio, tuangalie wazee.
Wazee sasa.
Wazee na sio mzee.
Ndio.
Haki ya wazee iko wapi?
55.
55.
55.
Ndio.
Mamlaka ya nchi itaweka utaratibu utakaowawezesha wazee kupata fursa ya kushiriki katika shughuli za kimaendeleo na kijamii, kuendesha maisha yake. Na wazee au mzee sasa huyu, hata Kiswahili tunasema mkonkodi sarufi na goma hapa. Anyway, basi tuaidhuru.
Wewe kukuwa mwalimu ndio unaona hiyo. Tuendelee.
Mimi ni kuendesha maisha yao, sababu ni wazee, na kujiendeleza kulingana na uwezo wao, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi, kupata huduma za matibabu, kulindwa dhidi ya unyonyaji, vitendo vya ukatili ikiwemo mateso na mauaji, kuwekewa miundombinu na mazingira bora yatakayowawezesha kuenda wanakotaka na kutumia vyombo vya usafiri wa umma kwa gharama nafuu, si uongo huu. Kupata mahitaji ya msingi kutoka kwenye familia yake, jamii na inapobidi kwa mamlaka ya nchi. Kwa kweli Kiswahili chake mndani kibovu kweli kweli. Sio aliandika watu tofauti, yani aliandika sentensi ya kwanza hana uhusiano na aliandika sentensi ya pili. Maana yake nini? Yani
Kwa hiyo
hebu niambie wewe Grace, wazazi wako bado wazima eh?
Ni wazima ndio.
Wazima eh. Sasa unaandikia katiba wazee wako wewe wapate huduma, wapate fursa ya kushiriki katika shughuli za kimaendeleo na kijamii.
Ndio.
Hivi kwenye nyumbani wamekaa tu wanangoja kufa,
kwanza kutoka hivyo hawajashiriki, yani miaka yote hii, alafu wamestaafu.
Hawajashiriki kwanza muda wote.
alafu wamestaafu.
Alafu sasa kwa hiyo nguvu kazi ile inaenda polepole sasa, sio kwa mwendo kasi kama vile mwanzoni.
Lakini hebu fikiria sasa wangekaa tu bila kushiriki.
Maana yake labda wakistaafu wanakaa tu. Sasa hakuna kukaa tu, lazima washiriki.
Swali langu, hata kama katiba isingeandikwa, kwani wazee wanakaa tu?
Hawakai tu, wanajishughulisha.
Sasa tunaandika katiba nini sasa? Kwa nini? Yaani unajua mimi ningepata labda kundi la wazee ambalo linazubazuba tu linacheza tu bao kila siku pale, labda hao. Lakini kwa wazee wetu ambao tumezoea, mimi mama yangu amenikimbia hapa, unajua nilikuwa nakaa naye, amesema narudi nyumbani. Sasa hapa pale kwangu nilikuwa nakaa tu, anataka kurudi nyumbani wala kashika hata jembe. Unaona tofauti yake, ashika hata jembe.
Mimi mama yangu anaenda shambani.
Anasema mimi sina kwambia mimi kwangu amekimbia.
Tena anaamka mimi naumwa, lakini anaondoka anaenda analima bustani na nini.
Mimi kwa nimekaa naye hapa miaka miwili mitatu, akaona hapo mbona mimi nakaa tu. Akarudi nyumbani, yuko nyumbani sasa hivi. Anataka akafanye kazi. Kuendesha maisha yake yao na kujiendeleza kulingana na uwezo wao, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi. Maana yake nini? Unaandikaje katiba kwa mambo ambayo ni obvious?
Mambo yaliyo wazi kabisa kwamba hakuna mwanadamu anayekaa bure katika maisha yake. Kwa nini unaandika katiba
bila kuendesha maisha yake?
eh? Kupata huduma za matibabu, huu tunadanganyana. Huduma za matibabu, uandike katiba, isiandike katiba, mzee atapata tu, kwa sababu mzee ana katika familia. Shida ni ile ambayo nikwambia mimi pale mwanzoni kwamba walioandika katiba hii wamebeba mawazo na dhana za kimagharibi, ambapo familia imevunjika, hakuna tena uhusiano kati ya mzee na mtoto. Hapa tunaambiwa iko pili hapa akiwa mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yake.
Pata amepungukiwa.
Akiwa amepungukiwa na ufahamu, umwie kwa upole. Haya ndio maneno ya busara ya maandiko matakatifu. Yaani sioni namna ya kumtenga mzee na familia yake. Tulio wengi hapa Dar es Salaam, tunaokaa Dar es Salaam, ama tunaishi na wazazi wetu, au basi wazazi wetu kule nakokaa wanatutegemea sana sisi. Katika maana kwamba tunapeleka misaada ya kifedha, tunapeleka misaada ya nguo, karibu tunapeleka mpaka dawa kule nyumbani, ili wazee wetu waishi, waendelee kuishi vizuri. Ndio hii amri hii inatugusa hapa. Sasa sioni sababu ya katiba hii kuandika vile, kama vile wazee hawa wanakaa kwenye makambi. Unajua ndio shida yao hii, kama vile wazee wanakaa kwenye makambi kule, halafu hakuna huduma yoyote ile.
Labda hivi vitendo vya ukatili nani anawafanyia?
Ndio ukatili.
Vitendo vya ukatili?
Wazee wenye macho mekundu, wazee
Wanawake, wazee.
Wazee sasa kulindwa dhidi ya unyonyaji, vitendo vitendo vya ukatili ikiwemo mateso na mauaji. Nani anawaua? Nani anawafanyia ukatili hawa wazee?
labda wale wanaonekana wenye macho mekundu wanauawa.
Lakini nani huyo anaua? Ni vitendo vilivyokengeuka katika jamii, lakini sio familia zao.
Jamii,
Sio familia.
Kwa kama unajua, tusingeivunja familia, tungesema watoto wanahusika katika familia, wanawake katika familia na wazee katika familia, tungekuwa na muunganiko huu.
sio familia.
Kumbukeni yule mzee Simeoni wakati Yesu anakwenda nadhani Injili ile ya juzi, anakwenda kule, mzee Simeoni anamsubiri, yani Mungu amemwandaa amuone tu huyu na atangaze ukuu wa huyu mtoto.
Ya.
Na mama huyu Ana huyu miaka 7 tu amekaa na mume wake, miaka mingine yote amekaa mjane, lakini amedumu katika hekalu akiwa anasali na kufunga mpaka pale alipomuona mtoto Yesu. Na unaona jinsi wazee walivyokuwa na umuhimu katika maisha yetu, kiasi kwamba tunahusiana moja kwa moja kati ya sisi wa vijana, sisi wazazi, baba na mama, na watoto wetu na wazee wetu. Hii ndio familia. Kwa hiyo ngoja iko pili ya wazee tena. Ngoja hebu sikilize hili ya ujanja ya upuuzi. Kuwekewa miundombinu na mazingira bora yatakayowawezesha wazee kwenda wanakotaka na kutumia vyombo vya usafiri wa umma kwa gharama nafuu. Uongo gani huu? Miundombinu gani utaweka? Hebu niambie.
Wazee 200 200 kwenye daladala.
Eh? Kaka Mahiri vipi?
Walipe.
Nusu ya bei au?
Nusu ya
Kwa hiyo kama mwanafunzi analipa 200 na mzee 200.
gharama nafuu.
Tangu lini jamani?
Mimi unajua
Alafu umri upi sasa wazee hawakueleza.
kuanzia miaka 60, kuanzia miaka 60.
Labda mwenyekiti, labda watatengewa magari maalum kwa ajili ya wazee.
Ngoja nikwambie, mimi nimeona tu mjini pale, mjini Roma pale, mabasi yale ya abiria ya pale mjini pale, kwa kweli kuna siti viti vichache sana. Na kwa mara ya kwanza mimi nilionja sana nilipokwenda kule kwamba unapoingia kwenye basi viti vipo, unashangaa watu wanasimama. Nikauliza kuna nini, sikujua Kitaliano, lakini basi baadaye nibahatisha nikajua kuna nini. Wakasema viti hivi vilivyo kwenye basi humu vimewekwa kwa ajili ya walemavu na wazee. Kwa ukikaa mtu kama hili ukiingia mle ukakaa, kila mtu basi nile kuangalia huyu bwana vipi huyu amepungukiwa nini huyu?
Unajua mlemavu
Labda mlemavu wa akili.
Unanielewa? Kwa labda maanisha hivi sasa, lakini mimi mama yangu kule ng'ombe kule anakwenda wapi? Umwekee mtu kama. Kwa hiyo nataka kusema kwa lakini hii ya kupata matibabu kwa gharama nafuu, tusidanganyane. Yaani kama kweli katiba hii Inamaanisha kilichoandikwa tu basi hii itafsiriwe katika utendaji halisi, kwa sababu hata sasa tu wazee wenyewe hawapati matibabu kwa gharama nafuu. Ukienda hospitalini unalipa kama mtu mwingine yote yule. Kwa hiyo wapendwa, nitaka tugusie hilo jambo leo kwamba katiba hii inatusambaratisha. Katiba hii inasambaratisha familia. Hatusikii neno mama likitamkwa humu ndani, hatusikii neno baba likitamkwa. Watoto ndio limetamkwa, lakini watoto limetamkwa katika maana ya watoto wa jumla wasio na uhusiano wa baba na mama. Ndio maana nasema lazima katiba hii iandike, itakapoandikwa tena upya irudishwe, tuletewe, tunataka tuone nafasi ya ndoa. Ndoa ni nini na nani anastahili, sababu unaposema kwamba mtoto asifunge ndoa katika umri mdogo, ndoa ni nini? Halafu tupate pia nafasi ya kuiangalia familia katika katiba, ili tuone kwamba Watanzania hawa hawajaundwa tu na wanawake na wanaume na wanawake, watoto na wazee, bali wameundwa katika, yani wanaonekana katika familia moja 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 moja, lakini kwa ujumla wake ndio wanaunda taifa la Tanzania.
Wanawake na watoto na wazee.
Na ndani ya familia kuna baba ambaye katiba haimtamka atamka kabisa, mwanaume kabisa.
Kwenye haki za binadamu. Kwenye haki za binadamu imetajwa naye kaingia humo ndani.
Wapi?
Kuna haki za binadamu.
Ibara ya 31.
Like inasemaje 31?
Sasa kwa hiyo
Basi
Binadamu wote huzaliwa huru na wote sawa. Kila mtu
Kwa hiyo na yeye baba
sasa ubaguzi
anayo haki ya
kaingia huko
huo,
kuheshimiwa.
humo.
baba yuko wapi? Si binadamu wote?
baba yupo humo. Eh?
Binadamu wote.
Lakini au
Anasema baba yumo.
Binadamu wote.
Binadamu wote.
binadamu wote, tafasiri ya neno binadamu umeliona wapi?
Binadamu wote ndio.
Umeliona wapi?
Au kila mtu anayo haki ya kuheshimiwa.
Basi hepi
Kila mtu.
ngozi tupumzike hapa. Tutoe tu wito, katiba hii inapaswa iandikwe upya. Kweli tunamtaka baba aonekane, tunamtaka mama aonekane, tunamtaka mtoto aonekane. Katika maana ya familia, kama vile ilivyokuwa familia ya takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Tunataka tuone hiyo katika katiba, ili unapozungumza kuhusu malezi nini kwa mtoto, tujue kwamba anayelea, wanaolea ni wazazi na sio dubana jingine, sio jamii. Basi wakaribisha wenzetu nao pia wachangie, bila shaka wana mengi ya kuongea katika tafakari hii ya familia katiba.
Ninaamini msikilizaji atakuwa ameweza kufuatilia vizuri, maana ilikuwa ni mjadala mkali sana sana. Haki za watoto, wanawake na wazee zilizoorodheshwa kwenye katiba pendekezwa zinavunja ndoa na familia. Kwa hiyo hapo tumeweza kuangalia baadhi ya makundi, lakini mwisho wa siku akina baba wamesema wao wapo wapi. Lakini nakumbuka siku moja Agnes alisema fanyeni tukio afu mkaripoti. Yaani yale matukio ambayo mnafanyiwa ndani na wake zenu ndio mwende mkaripoti na nyinyi mtawekewa haki zenu. Kwa hiyo
Sisi wanaume sio dhaifu kiasi hicho.
alisema, lakini Agnes wapo ambao wanadundwa kweli kweli, lakini wakitoka nje mi mwanaume bwana anaanzaje kwenda kutoa taarifa eti kwamba mi mke wangu
Gentleman.
Shida hata ukienda polisi hawakusikilizi wewe mwanaume.
ananipiga?
Wanasema
Hata deski la unyanyasaji aliko la wanaume pale.
deski la unyanyasaji hakuna polisi, la wanaume alipo, iko la wanawake tu na watoto.
Hakuna la wanaume hamna.
Msikilizaji, karibu kwenye 0222771734 au 0784313587 na 0768885588 tuweze kuzungumza pamoja. Tupo tunaendelea kuichambua rasimu ya katiba inayopendekezwa tukitazama ile sura 5 haki za binadamu, lakini leo tulikuwa tukitazama kwa undani zaidi juu ya haki za watoto, wanawake, lakini pamoja na wazee ambavyo zimeweza kuorodheshwa katika hiyo katiba pendekezwa kwamba zinaweza kuvunja ndoa na familia. Kwani naamini utakuwa umemsikia kaka Mahili, Dada Grace pia na mwenyekiti wakiwa wanazungumza kwa undani, lakini wamechambua pia haki za wanawake, ambapo mara nyingi tumejikita hapa juu ya haki za wanawake mbalimbali ambazo zimeorodheshwa, lakini kubwa zaidi tujilinde na tujikinge na hili ambayo tunaambiwa tutapata huduma bora ya afya ikiwemo afya ya uzazi salama. Hii afya ya uzazi salama ni ipi? Akili kichwani mwako. Kila mmoja awe na maarifa ya kupambanua mambo. Lugha nyingine tunaandikiwa lugha laini, lakini baadaye ukija kuzama kwa undani unajua kumbe ndani yake kuna madhara makubwa. Karibu sasa tuweze kuzungumza kwa pamoja. Una kipi cha kuweza kuzungumza kwa kupitia mada yetu hii ya leo ambayo tumezungumza pamoja? Halo. Halo.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari yako?
Sana nashukuru kwa kazi.
Karibu.
Mungu awabariki sana studio nzima,
Amina.
kwa sababu tunaendelea kufunga mwaka kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Basi awali yeyote aliyetupa uhai huu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, na tunayejivunia pumzi ni yeye, hakuna mwingine anayetuongezea uhai wetu.
Karibu kwenye mada.
Asante sana juu ya hili. Kwa kweli, kwa huu mfarakano tunaokuja kuletewa, ukweli mtazamo ulioko juu yangu au juu ya yeyote ni kuangalia kwa umakini, kwa sababu ina maana tukisambaratishwa pasipo kujiona, na wakati tunajiona kabisa kwamba tunasambaratishwa, itakuwa ni kazi moja ambayo haistahili. Kikubwa zaidi, mimi mwanadamu inanipasa kwamba ninapoona kitu naelekezwa kwamba nifanye hivi, inanilazimu kuwa mwalimu wa watu wote, na kama nitakuwa na ubinafsi, ina maana sitafanikisha kitu cha aina yoyote. Sasa basi, wanadamu au sisi wa Tanzania na Waafrika kwa ujumla, kwa sababu hili hakijalenga Tanzania peke yake, ni nchi nyingi ambazo zinafaidika kwa njia hii. Hebu basi tubadilike, tujue kwamba kama sisi labda uongozi mkubwa unaenda kutupeleka sehemu ambayo sio, kwa nini tusiwe watu makini kutoa maelezo au kuandamana au kushirikiana kama hiki cha Pro-Life, kwa sababu ni utetezi wa uhai wa mwanadamu ambacho kiko wazi, sio kitu cha siri na kinaelimisha kwa dhati kabisa. Kwa hiyo mwanadamu anapaswa kabisa kuchukua mshikamano na uongozi huu wa Pro-Life, kwa sababu mambo yanayotendeka hapa duniani au hapa Tanzania ni mazito sana. Nikiangalia Tanzania sisi tunaenda kuuzwa na tunafanyia biashara tukiwa tunaona kabisa kabisa. Sasa basi, kwa nini tuvumilie? Basi natupasa tuyakemee haya yote na tuwe tunachambua kabisa kilicho cha maana ambacho sio cha maana tukiache. Ila sisi tunakuwa tunabweteka kwa sababu tukishaambiwa na kiongozi mkubwa kwamba ni hivi, inakuwa kama ni mkubwa kabisa, kumbe na yeye anategemea kauli zetu. Kwa ukweli, sisi wananchi tumeshakuwa ni watu wa kubweteka na kuvutika sana wakati halali. Ukweli ndani ya hiki kipindi toka kilivyoanza miaka hii yote ya nyuma, ukweli kama ni badiliko, hata vijijini kuna watu wengi wanabadilika, lakini chache ya kubadilika kabisa bado hawana, kwa sababu anakuwa na woga. Na woga yenyewe inaonekana kwamba mtu akifanya hivi inakuwa kama yeye atakuwa yuko peke yake, kumbe anajipeleka motoni kwa kujua. Ukweli kabisa, dada, mimi naombea tu Watanzania wenzangu mahala tuliko, yani kama ni shimo limeshachimbwa, ina maana mguu uko nchani kudumbukia. Sasa kwa nini udumbukie wakati wewe una akili kabisa? Naomba tubadilike ili tumrejee sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio maana nitanguliza kwamba uhai huu ni kwa ajili ya Mungu. Basi kweli tupate maadili ya kimungu, tupate kubadilika Tanzania yetu.
Asante.
Dada, mimi nashuka hewani, nayeongea naye ni Ruben M. Jambia au Baba Enika, napatikana kijiji cha Msingi Msingi, wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida.
Asante.
Nawatakia kazi njema, Mungu awabariki, tupokee mwaka kwa ukarimu, ili tukutane wiki ijayo tuendeleze gurudumu la Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii si kazi yenu, ni kazi ya Mungu. Na nyie mko katika tawi kubwa la kusambaza neno la Mungu, lakini kuna wengine wanajua kwamba mko kwa starehe zenu, lakini si kwa starehe zenu. Mnawapenda watu, ila watu hawatendeki. Basi haya yote tuachie wenyewe na tumwachie Mwenyezi Mungu. Badiliko la mtu ni yeye kujisikia, si mtu kulazimishwa. Dada na sita, tuachie na wenzangu.
Asante sana Ruben Shamdia kutoka ukoo Singida. Hello, pole. Karibu kwenye 0222771734. Hello. Hello. Hello.
Hello, tumsifu Yesu Kristo. Dada Hepi
Milele amina, habari ya kwako?
nzuri, na labda kwa ruhusa yako ni wasalimu Mheshimiwa Mwenyekiti hapo Emili Agamu na ndugu yangu Sylvester Mairi pamoja na dada hapo. Tumsifu Yesu Kristo ndugu.
Milele amina.
Haya, mnaongea na Erasto Gama, naongea nikiwa Iringa. Mimi nitoe pongezi sana kwa uchambuzi ambao umeufanya, na pia dada yetu alikuwa anachombeza kidogo, anajaribu kutupanua panua. Ni wazo zuri, lakini ninachoona hapo ni madhara ya Ya kuwa na matengo, kuwa na kutenga, discrimination. Unatenga mzazi, unamtenga mtoto au unamtenga mlemavu au mimi nadhani labda suluhu kwa nia njema ingeweza kuwa kwamba tuwe na zile haki ambazo zinakata cross.
Naam.
Almradi ni mwanadamu au ni mtu, basi awe na haki ile ya kuheshimiwa, kutambuliwa utu wake, kuthaminiwa na hivi. Alafu vile vitu vingine labda vingekuja kwa maana tu ya kwa kundi maalumu, basi na zile haki zao maalumu, lakini sio kurudia tena yale mambo yote ambayo yanamhusu mwanaume, yanamuhusu mwanamke, yanamuhusu mama, yanamuhusu mtoto, yanamuhusu babu. Mzee Emili aliwahi kuongea anasema kikongwe, yanamuhusu almradi ni mtu, basi zile haki ambazo zinamuhusu huyo zingeainishwa upande mmoja, alafu zile za kundi maalum labda za fimbo maalum kwa ajili ya ndugu zetu wenye ulemavu wa kutoona, basi labda ingezungumziwa sehemu yake hapo. Labda niende kwenye haki zile za watoto. Mtoto mojawapo ya haki pale anasema ana haki ya kupata huduma, huduma ya afya. Haijazungumzwa hiyo huduma iwe ya namna gani.
Mhm.
Kama tungeweza kumwangalia kama kundi maalum, basi lingezungumzwa kwamba ingeandikwa hapo kwenye katiba inayopendekezwa kwamba apate huduma bora ya afya na sio bora huduma.
Mm.
Sasa hilo halijawekwa na isipokuwa kule kwa mwanamke ndiko ambako imewekwa kwamba apate huduma bora. Basi maboresho namna hii yangeweza kutufanya tuwe na katiba nzuri. Ijapokuwa ndugu zangu, tukumbuke neno la Kristo linasema kwamba haitarajiwi kuvuna zabibu kwenye mtini. Kwa hiyo hapa tuna kazi ya kufanya,
Mhm.
Mm.
na mimi niwaombe ndugu zangu wanaotusikiliza kwamba watengeneze hapana kwanza, ili katiba iwe bora na isiwe, maana hivi sasa katiba hii sio bora. Kwa sababu gani? Hata upatikanaji wake. Wewe ulikuwa unamwomba dada Hepi hapo mfano asome ili tujaribu kuconstrue labda kwa lugha ya Kiingereza, tuitafakari sasa.
Mhm.
Hata mimi nayo katiba hii rasimu na sio katiba yenyewe inayopendekezwa. Kwa hiyo unaona tuna shida namna kupata hiyo katiba inayopendekezwa.
Mhm.
Sisi huku mtaani tuna shida namna kuipata. Kwa hiyo labda sisi tufanyeje, labda niwaachie ndugu zangu wana panelist hapo, tufanyeje ili kimkakati, ili angalau hii katiba inayopendekezwa tuweze kuipata, tufanyeje?
Mhm.
Ni hilo. Mimi naitwa Erasto Gama, Iringa. Asante.
Asante sana Erasto.
Asante.
Haya, kupitia 022277 na 0788 0784 313587, lakini pia ile namba yetu nyingine ya Voda 0768885588. Karibu kwa ajili ya kutoa mchango wako, maoni yako, mawazo yako, tukiwa tunaendelea kuichambua hii rasimu ya katiba inayopendekezwa. Halo.
Yesu Kristo.
Milele amina. Habari ya kwako?
Nzuri.
Karibu.
Mimi naitwa Sina Kisemani, natokea Same.
Ndio, kutoka Same.
Ndio, mimi ningependa tu kuchangia mada kwamba kuna wababa wengine wanatoka nyumbani waacha watoto, labda wao na wanakipigia kitu kupeleka familia zao, labda naomba swali tu kwa
Umesemaje? Sijaelewa vizuri.
elewa hivi kuna.
Pole mwenyekiti, ulikuwa umemwelewa?
Ya, nitakusaidia.
Ah, sawa.
Mhm.
Halo, halo,
Halo.
habari?
Salama dada, habari hapo studio?
Salama, karibu.
Asante. Kwanza unaongea na Mateso Simon aka Mateso Sange, napiga simu Mtwara, maeneo ya TPA Mtwara.
Mm.
Ya mchana huu nimeandaa chakula cha kutosha kabisa.
Huyu yuko mbali kabisa na sisi, anatuambia sikukuu kaandaa chakula cha kutosha kabisa. Naomba mwenyekiti nirudi kwenu, maana muda si wa rafiki kwetu.
Naam, huyu wa Same nadhani nadhani kuna namna fulani anataka kuungana nasi, maana anasema kuna baba wengine wanaacha watoto nyumbani.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa bila shaka anatelekeza.
Wanatelekeza.
Nadhani anataka kuleta ile dhana ya kwamba kuna haja ya kuwa na kipengele cha familia katika katiba, haki na wajibu wa familia katika katiba, ili kwa bana hawa zikishaanduka zile utawabana hawa ambao wanatelekeza watoto wao au wanatupa watoto wao.
Mm. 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 Mm.
Ana hata wanaotoa mimba pia ingewabana, na kama wajibu wa familia mojawapo ni kupokea uhai na kuutunza, ingetusaidia sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani omission hii ya kutokuwepo Kipengele hicho nadhani kweli kinatuathiri.
Mm. Sawa.
Na ndugu yangu Erasmo, nakushukuru sana kwa mchango.
Mm.
Katiba hii hatujui hata sisi namna gani itasambazwa, wala sisi tunaoongea hapa hatuna katiba lote, tuna sehemu yetu tu tumeandikwa kama tatizo wa uhai. Lakini leo asubuhi nilikuwa nasikiliza chombo kimoja cha habari kuna mashirika fulani yamechapisha katiba hii katika vijarida. Sina hakika kama vitafikia kote nchini kote, sina hakika sana. Lakini pia nao pia walalamika kwamba hata kule kuchapisha mpaka wapate kibali cha serikali, ndio shida ni hiyo. Na sijui kwani kuna ugumu gani, sifahamu hata kwa serikali kuchapisha katiba nyingi zikaenezwa hapa nchini, sifahamu.
Mm. Lakini wakati huo tunahimizwa tuzipate, tuzisome.
Mzisoma alafu tarehe 30 tupige kura mwezi Aprili.
Sasa tunapigia kura kitu gani?
Sijui kama unajua shida yangu nadhani hapa tutapiga kura kwa kusikiliza maneno ya wanasiasa.
Mm.
Na maneno ya mwanasiasa daima yanaelezwa kwa ajili ya kumlinda yeye, sio kulinda nchi.
Mm.
Shida ni hiyo pia ambayo naiona.
Yeah.
Mm.
Maslahi yake tu.
Maslahi yake ndiyo.
Labda kwa Erasto pia pale Gama ameeleza juu ya kupata yani kwa wanawake wameandikiwa huduma bora ya afya ikiwemo afya ya uzazi salama.
Mm. Sasa.
Nayo hiyo sio asiseme ni bora hapa, maana tayari pale tayari ikiwemo afya ya uzazi salama tayari kuna kitu kimeweshawekwa pale
Mm. Mm.
Labda tumwambie kwamba Erasmo kwamba unaposikia maneno uzazi salama,
ambacho si sahihi.
Mm.
maana yake ni matumizi ya vidhibiti mimba ikiwemo kondom, kutoa mimba
Ndio mimba,
Mm.
na kufunga kizazi.
kuweka kitanzi,
Ndio vidhibiti mimba, yani
vidhibiti mimba
Dhibiti mimba kwa ujumla.
sindano, vidonge, vitanzi, vyote hivyo
vyote,
Mm.
ndio vidhibiti mimba.
Mm.
Halafu kondom, na hiyo kondom kwa sababu inahusu pia na wanaume,
ndio,
Mm.
halafu na kufunga kizazi
Na hii inahusu wote wawili pia.
na kutoa mimba pia, ndio.
wote wawili na kutoa mimba.
Mm.
Unapozungumzia uzazi salama, maana yake ndio hiyo. Sasa hiyo pia ina kasoro, ina mapungufu, na tunataka katika katiba hii maneno hayo yaondolewe kabisa, hata kuyasikia.
Mm. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kama vile ambavyo Agnes alisema wakati ule nyuma, yeye kwa mawazo yake ikifikiria kwamba uzazi salama na afya bora ya kizazi, anajua kabisa kwamba nikienda hospitalini mimi kama mjamzito nihakikishe napatiwa huduma zote zile ambazo zinastahili kupatiwa.
Naam, naam, naam.
Ndio tukilenga hapo, ndio huduma bora hiyo ya afya ambayo tunatazamia tunapata, lakini kumbe ndani yake tumewekewa haya maneno ya kutulaghai ili tuingie mkenge, mwisho wa siku tuweze kutumia zile maana
Ya afya. Naam. Naam. Kama ulivyoingia wa Kenya, waliingia mtindo huo kwa maneno hayo hayo. Naam.
hivyo hivyo.
Kuna
Haya, mwenyekiti, tuna sekunde kadhaa, labda kama una kitu ungependa Dada Grace hujaongea.
Grace labda Grace hajaongea, amalizie Grace. Sisi tumeshaongea.
Dada Grace, juma lililopita ulipata simu nyingi za watu wakiwa wanahitaji msaada pia. Kwa hiyo na leo pia sio vibaya tukatoa namba. Unajua dada mwenyekiti, kuna watu bado wengi sana ambao wana shida.
Naam.
Sasa ile juma ambalo dada Grace alikuja peke yake, tuligundua kumbe siku ile wanawake walifunguka eti.
We.
Walipiga simu wanawake wakiumizwa na hivi vidhibiti mimba na
Ukatoa shuhuda.
Nadhani
wakahitaji kupata msaada. Kwa hiyo bado kumbe kunatakiwa yani somo la ziada la kuendelea
tutarudia ile somo, tutarudia ile somo. Tutarudia kwa sababu na sababu pia siku hizi kuna kampeni nyingi kupitia vyombo vya habari vya kuhimiza watu kutumia vitu mimba. Na sisi tutarudia pia.
nyingi sana, itabidi turudie kwa sababu kumbe hata kuna wababa wanawalazimisha wake zao watumie.
Tutarudia ile somo.
Unakumbuka wakati ule yule kaka alisema mimi namwambia afanye hivi hataki, mimi namwambia afanye hivi hataki.
Ndio wapo. Sawa sawa.
Unampa nini? Ambaye anatumia uzazi wa mpango afu yeye hataki. Umeona?
Sawa sawa kabisa. Sasa tutarudia somo hilo.
Kabisa. Dada Grace, karibu.
Naam.
Asante sana. Mimi mwenyekiti, kwanza nikiri kwamba yani simu ni nyingi na zingine sikuweza hata kuzijibu. Kwa hiyo naomba leo mtoe namba zenu ili tupunguziane kabisa.
Kabisa, mpunguziane majukumu.
Yaani ukweli ndio huo. Naona watu wangekuwa namna
Ngoja chukue namba za Mairi. Mairi wapi namba zako?
Mi mpaka leo mia zangu anazikumbuka mpaka leo naendelea kupata
mwenyekiti,
Ni kweli
simu,
katibu,
wanazikumbuka, lakini
lakini
nakuomba tu utoe.
kaka Mahili kila siku tuna msikilizaji mpya. Kwa hiyo ni vizuri pia
ndio haya.
Toa tu namba zako kwanza.
ukatoa.
Mimi message hapa karibu sijui 300 sijajibu.
Haya, twende. Mimi zingine hata nikiwa Kenya huko alikuwa ananipigia huko huko. Haya, twende namba Airtel 0787 65 84 91. Wale wa Voda ni 0767 44 44 31, na wale wa Tigo ni 0713 44 44 59. Nafikiri hizo.
Asante.
Lakini mwisho kupiga saa 4
Saa 4 asubuhi, saa 4 usiku.
Usiku. Sasa wengine wapiga, wengine unasema hivyo kwa sababu wengine wanakuwa pale wanabishana pale katika ibada. Sasa tumuulize kwanza mtaalamu. Sasa na mimi nimelala.
Kaka Mahili mtaalamu.
Wa ibada.
Sasa unakuta saa 4, saa 5, saa 6. Hapana, hapana, sasa hivi hapana, ngoja kwanza tumuulize kama inawezekana.
Kwanza inatosha hizo hizo.
Kaka mwenyekiti, una kipi cha kusema?
Mimi simu zangu wanazifahamu sana. Na sababu na mambo mengi ya kufanya, naomba kwanza watumie kazi za ndugu yangu Mahiri. Mimi bwana wananipigia simu. Kuna mmoja anataka wanachama, nimemjibu juzi wa Morogoro, binti mmoja anataka aje tumfanyie wanachama. Kwa hiyo bado wanauliza kwenye katika nchi, ukasema hamna shida. Naam, labda kama nataka niseme tena.
Yaani nataka utoe wito wako kwa hawa ndugu zetu ya.
Wito wangu ni huu. Kama alivyosema Erasmo, neno la kwanza la katiba hii ni hapana.
Ndio.
Hapana kwa sababu haitufai sisi watetezi uhai. Kwa sababu Watanzania walio wengi, the majority, ni watetezi uhai. Ukipitisha itakuwa tumejifunga kamba.
Ndio.
Kwa hiyo tukisema hapana, tutaanza na sisi tutoe mchango wetu ili tupate katiba bora itakayodumu miaka mingi. Kwa sababu mambo mengine ambayo yameandikwa humu ndani ni mambo ambayo ni natural, uhitaji kuyaandika. Yani kama vile kula ugali, uhitaji kuandika. Au kwamba mlemavu atumie vyombo maalum, uhitaji kuandika mambo kama yale. Ni obvious kwamba mlemavu atumie vyombo maalum vya kuandikia. Hii ni wazi. Nitaka tu kusema vile kwamba basi tunapoangalia katiba hii tuone kwamba haitufadhili, na kwa somo la leo katiba hii inavunja misingi yote ya ndoa na familia.
Asante mwenyekiti, asante dada Grace, asante kaka Mahili. Mungu awabariki sana.
Amin.
Asante nawe pia.
Asante.
Asante. Na msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, basi kumbuka tumekuwa pamoja katika kipindi cha Pro Life na tumeendelea kuichambua ile rasimu ya katiba inayopendekezwa tukijikita zaidi katika haki za binadamu, lakini leo tumeweza kuangalia ni kwa namna gani haki za watoto, wanawake na wazee zilizoorodheshwa kwenye katiba pendekeza zinavyoweza kuvunja ndoa na familia. Sina shaka kwamba utakuwa umejifunza mengi na utachukua hatua leo hii, lakini pia kufanya jitihada za kuweza kuisoma kwa undani na kuweza kuelewa nini ambacho kimeweza kuandikwa, ili hata kama unapiga kura basi ujue unapigia kura kitu ambacho unakifahamu na kukielewa vizuri. Nimshukuru sana mwenyekiti kaka Mahili, asante sana mwenyekiti kaka Babu, si babu si baba. Aya, asante, ninakushukuru mwenyekiti. Lakini pia kaka Mahili asante, na dada Grace, ninawashukuru wote kwa kuweza kutuhabarisha, lakini pia kutufundisha yale yote ambayo yanafaa kwa ajili ya kuenzi na kutetea uhai ambao ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa niaba yao, mimi naitwa Happiness Mleo na natakeni nyote usikivu mwema wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Jamani, hamjatoa salamu za mwaka mpya, maana najua hiki ndo kipindi cha mwisho kwa mwaka huu 2014.
Tunawashukuruni sana kwa mwaka mzima wa 2014. Tumekuwa pamoja, Mungu ametubariki, ametuweka salama hadi leo.
Ndio.
Na tunapomaliza mwaka huu tunamshukuru Mungu na tunaanza mwaka mpya. Tunamwomba Mungu awe zaidi aendelee kuwa pamoja nasi, akitubariki, akituongoza, akitujalia mapaji yake ili neno lake lipate kuenea na injili ya uhai ipate kuwa sehemu ya maisha ya kila Mtanzania. Karibuni sana mwaka ujao.
Asante. Asante sana kaka Mahili, una salamu?
Na mimi nawatakia tu heri ya mwaka mpya. Tuendelee kuulinda, kutetea na kuenzi uhai. Tuwe imara, tuwe imara.
Asante.
Na labda tu nani amalizie na sala ya mwisho.
Asante. Tunakimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Kwa jina la Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Asante sana msikilizaji, basi mpaka juma lijalo, mwaka ujao, tunasema asante. Mwenyezi Mungu na awabariki.
Nina mashaka na wewe moyo.